Habari gani wapenzi watazamaji na wafuatiliaji wa masomo yangu kuhusiana na tiba za asili na elimu inayohusiana na ulimwengu wa kiroho na maisha ya kiroho. Mimi ni Dr. Kapilima, the King of Tree Tanzania, mfalme wa miti Tanzania. Niite Kapilima Wizadi, niite Mbwicha Wagi, niite Kapilima Sipilicho. Basi leo nimekuletea somo hili linalohusiana na pesa hii. Hii ni pesa ya kizamani inaitwa rupia. Rupia ina kazi nyingi sana. Nataka uungane nami ili uweze kujifunza na kuweza kuelewa. Cha kwanza kabisa nitakuomba leo uweze kujifundisha na kuelewa. Lakini kikubwa nenda YouTube ka subscribe channel yetu ya Kapilima Production au ya Mbwicha Wagi. Facebook ukanitafute Dr. Kapilima au Maarifa Yangu au Mbwicha Wagi dawa za asili. Lakini kule Instagram Kapilima Abo au Mchawi 88. Nitakushukuru kama ukinifollow kule TikTok Kapilima Sipilicho. Nami karibu dukani kwetu ujipatie dawa za jumla na rejareja. Tunatuma dawa mikoani na nje ya nchi kwa gharama nafuu. Karibu, karibu ofisini kwetu kwa ushauri na tiba. Hii rupia kwanza yenyewe kama yenyewe inamilikiwa na majini 16, rupia moja tu. Na rupia zipo aina nyingi. Kuna rupia nusu, kuna rupia robo, kuna rupia makuti, kuna rupia ya mtende, kuna rupia ya simba, kuna rupia ya tembo, kuna rupia ya simba wawili, hizo zote hizo. Lakini kuna rupia yenyewe kubwa kabisa ambaye kakaa ndege pale. Sasa hizi zote zina kazi. Lakini pia kuna watu huwa wanazitafutaga hizi zile original kwa ajili ya kwenda kufanyia mambo yao. Mimi sitafuti, ila nitakufundisha hapa jinsi ya kuweza kuitumia. Mambo yako yamekaa vibaya, mambo yako yamefunga funga. Kama unayo hii rupia, ichukue rupia, weka katika maji, nenda kaioge, nuia kusafisha mambo yako, kuondoa nuksi, mikosi na mabaraa, kufungua nyota yako. Lakini hii rupia ukaitengeneza vizuri na ukaitengeneza katika azima na dawa zingine, ukawa unatembea nayo, ni mvuto mkubwa sana. Mfano, kachukua rupia, nyoya la tausi, ukachukua nyoya la ngekewa, ukachanganya na dawa zingine, ukashona, ni mvuto mkubwa sana. Ukichanganya na habari jini, ni mvuto mkubwa tena habari nyingine, utafungukiwa riziki na pesa nyingi zaidi. Lakini rupia hii ukaandaa kitambaa cheupe, mshumaa mweupe, ukawasha mshumaa, ukawasha udi, ukakaa kwenye kitambaa cheupe na hii rupia, ukachukua sindano, ukachoma hapo katika kichwa cha mtu, basi mwanga itatokea kali sana. Utaongea lile unalolitaka, lile unalokusudia, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu utapata.